Hiyo hapa nataka niwe wazi kwenye jambo moja. Tunaodai viwanja ni wengi, lakini kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa wiki mbili tumeweza kutoa viwanja 770. Mheshimiwa DC, na hapa niseme wazi ili wananchi waelewe, hii kazi ni ngumu, ni kubwa. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya watumishi wenzangu wa halmashauri, tukushukuru sana wewe binafsi, lakini tumshukuru zaidi na zaidi kamishna wa ardhi mkoa wa Pwani. Kazi ya upimaji, au kati yenu kama kuna mtu ambaye amewahi kuomba hati, unaweza kukaa hata mwaka mmoja hujapata. Lakini zoezi hili amelipa uzito wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa watulivu kwa maana ifuatayo. Wale ambao ni 770 ya viwanja ambavyo viko tayari, mkuu wa idara ya ardhi atatoa utaratibu tunaanza na nani na ndani ya muda gani, vingine vitakuwa tayari, tutarudi tena. Kwa sababu lazima waje, kama mlivyowaona wanatembea na vifaa hivyo, wanashinda site siku nzima. Kwa hiyo hivyo vingine ninaamini havitachukua muda mrefu. Kwa hiyo kama leo hutasomwa jina lako kwa ajili ya kuanza kutoa malipo ili hati yako iandaliwe, basi uwe mtulivu, kazi inaendelea. Na sisi tumejipanga ndani ya, yani zikizidi sana siku 40 tutakuwa tumemaliza, kwa sababu pia viwanja vilivyobaki ni vingi. Lakini pia pamoja na kwamba atatoa utaratibu, naomba niseme jambo moja hapa. Utapata hati leo endapo bili utakayopewa kwenye kiwanja chako utaweza kuilipia yote. Mmenielewa eh? Kwa hiyo mtaalamu wa ardhi atatoa utaratibu wa malipo. Kwa mfano, ukiambiwa kiwanja chako ni ploti namba 20-20-1, thamani yake ni, ukubwa wake ni square mita 200, thamani yake shilingi milioni 1. Ukiwa nayo unaenda, wako pale, naomba control number, unapewa control number, unalipa. Ukilipa yote, kamishna yuko hapa, ndio sababu yuko hapa na timu yake, unaondoka na hati yako. Lakini kwa sababu hali zetu tunafahamu, tukasema lazima tukubaliane kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kuvilipia vyote, tutatumia utaratibu gani? Basi watalipa kwa awamu 4. Mmenielewa eh? Kwa awamu 4. Kwa hiyo utakapomaliza awamu ya 4 ya kiwanja chako, utapewa maelekezo ya kwenda kusaini hati yako na utakuwa umepata hati.